Sio kuwa kama Lissu ama kuwa kama Mnyika. Just be concerned. Jali, chukia, umia, andika, sema, shurutisha kiongozi wako wa kiroho, mwambie ache unafiki, watoe kauli. Nyinyi ambao mmetufundisha mbinguni, sasa mnaogopa hata kutangulia kwa sababu ya kusema ukweli. Wako wapi wale watumishi wa Mungu kama Shadrach, Meshach na Abednego? Walimwambia mfalme, walipopika pita kwenye critical condition, wakamwambia mfalme, hata kama Mungu hatatuokoa na moto huu, lakini sisi hatutakusujudia wewe, lakini tunajua Mungu tunayemwamini atakuokoa. Wako wapi watumishi wa Mungu wenye spirit hiyo? Wenzenu kila siku wanakanyagwa kanyagwa, hamwezi hata kusema, hamwezi hata kuongea. Madhehebu yanafungwa, makanisa yanafungwa, mmekuwa quiet. Kazi zenu sio kushare keki na mamlaka, sio kushare wine na mamlaka. Kazi zenu ni kusema ukweli. Kazi ya kwanza ya mtumishi wa Mungu ni kusema ukweli. Na mngekuwa mnasema ukweli, wa watoto wasingetoka barabarani. Laana na iwe juu yenu, mtumishi wa Mungu wote wa nchi hii, wale ambao hamkuwahi kujali wala kuhusika. Mngesema ukweli kwa pamoja, ikasimama hapa Waislamu, wakasimama hapa Wakristo, wakasema hapana, rekebisheni mifumo yenu ya utawala na tuwe na uchaguzi huru na haki. Serikali ingesikia na mngewaambia, laiti msipojifanya hivyo, tutawaambia waumini wetu na sisi wenyewe tutashiriki katika uchaguzi, kwa sababu hakuna kiongozi wa serikali ambaye ana dini, ambaye ana mtumishi wake. Lakini nyie ndio mmebaki mkipigania uongo. Amani, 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 amani. Amini, hakuna namna. Na niwaambie nyie, na niwaambie nyie waumini wa dini zote mbili. You don't pray for peace. Huwezi kuombea amani. Amini, msingi wa kupata amani ni practice ya haki na justice. Yaani sawa sawa uko chumbani kwako, uko kitandani, mikojo imekubana. Alafu unaomba usikojoe kitandani afu uende chooni. Utakojoa kitandani ama kibofu kitapasuka. Amani haiombewi. Amani ni matendo ya haki. Amani ni practice ya haki. Mnafundisha hicho kizazi kinachotengenezwa ni kizazi kibaya sana, na kiko sasa hivi, na ndio kizazi hiki cha kwetu. Ndio sababu unaona watu wako serikalini, maaskari wamebeba bunduki, lakini hawajabeba kweli ndani. A true soldier sio mtu aliyebeba gun na akaweza kutishia na kuua wenzake. A true soldier ni mtu ambaye anaweza akaitupa, akaisacrifice gun, akasema siwezi kuua bila sababu ili niendelee kulipwa mshahara, nitachoose mimi hiyo pain. Nimwandikia siku moja IGP kwenye ukurasa wa X na Instagram, nikasema kwamba a true soldier is not a person ambaye anashika bunduki na kutishia watu, ni mtu ambaye anauishi ukweli ndani yake, hata kama huo ukweli una gharama. Hatuna hiyo society tena. Sasa hatari yake nini? Hatari yake kwamba hii inakuwa tabia ya nchi nzima, tumenormalize, inakuwa wa norms. Sasa ikishakuwa tabia ya nchi nzima, hao watu hawa ndio hao wako Chadema, wako vyama vingine vya siasa. Kesho chama kingine cha siasa kinashika mamlaka, kinashika mamlaka na watu wenye culture ile ambayo tumeifundisha katika vizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu, na tumenormalize. Kwa kimsingi nini kitatokea? Kitakachotokea ni kwamba utakuwa na chama tofauti kwenye mamlaka ya nchi, lakini watu wenye tabia zinazofanana, kwa sababu walisha normalize uhalifu na ukatili. Ndio maana rai yangu kwa watu wote wa maofisini, serikalini, kila mahali, kukataa uhuni sio swala la kuwa mpinzani, ni swala la maadili, ni swala la kujali utu wema, la kuwa na empathy na sympathy, na kujua the purpose of living sio ku accumulate, ni kushare values, ni kushare dignity, ni kushare hope, ni kushare love. That should be the purpose of our life.
Lakini hatuna society ya aina hiyo sasa. Ndio maana watu wanakaa ofisini kupanga wizi wa kura na wanaona it's okay, kwa sababu umeshapangwa huko nyuma, wamenormalize. Na ndio maana anayezuia wizi wa kura anaitwa mhalifu.
Godbless Lema anawaambia ukweli. Mimi siwezi nikaficha wala siwezi nikatisika mahali ambapo ninajua huu ndio ukweli. Na ukweli ni vizuri uweze kufuata mkondo wake, especially kwa viongozi wa makanisa. Kama wewe ni pastor, wewe ni padri, wewe sijui ni nani, mnaongoza watu mkielekea wapi? Mnafaa kuongoza watu kuwaonyesha njia iliyo sawa sawa. Ndio maana huyu unasikia Godbless Lema anauliza, wako wapi watumishi wa Mungu kama Shadrach, Meshach na Abednego? Wako wapi? Mimi nakuambia tangu juzi nilipenda sana yule askofu mwenye alisimama na akaambia Rais Samia Suluhu Hassan ukweli wa mambo. Akamwambia hakutaweza kupatikana amani kama hakuna haki. Huo ndio ukweli. Sio kuficha mtu, si eti kwa sababu maybe unaona kama anaweza akakuteka, unaona anaweza akakufanyia sijui nini, halafu sasa mambo ni kuficha ficha na kupembeleza pembeleza watu. Ya nini? Ndio huu sasa Godbless Lema amewasha moto. Kama wewe ni mtu ambaye unakuanga, kuna watu wenye wanakuanga ni titles katika jamii kama wasanii, lakini wasanii wa Tanzania wao almost wote tulishaweka kando because hawajasimama na mwananchi wa kawaida hata kidogo. Ndio sasa wanauliziwa, watumishi wa Mungu wako wapi? Wenye wako na uwezo wa kusimama na kusema ukweli ni huu na uongo ni huu, ili ukweli uweze kujitenga kutoka kwa uongo. Mko wapi? Mbona mmekaa mmerelax mkatulia? By the way, ukweli ni kuwa viongozi wa makanisa wangesimama kidete na waweze kusema huu ni ukweli, hapa ndio uongo. Hata hii haki yenye inaliliwa katika taifa la Tanzania ingekuwa imepatikana. Hatuwezi danganyana, ingekuwa imepatikana. Mimi napenda Kenya kwa sababu unapoona changamoto zinapoingia hapa na pale, huwezi ukakosa kuwaona viongozi wa makanisa wakiwa wamesimama, wameungana na wanarekebisha pale ambapo kuna shida. Hata kama ni rais mwenyewe wanamwambia hapana, hapo upeleki vizuri, this is wrong. Maana viongozi wa makanisa wanachukuliwa kuwa ni kioo cha jamii, ni watu ambao hawawezi wakatisika hata kama ni mambo ya hongo. Wachana mambo kama wanasiasa na wanamuziki. Kama vile tuliona juzi Tanzania, wanamuziki wao walipewa pesa. Out of that hangi ya kupewa pesa, wakafurahia, wakaweza kubetray mafanisi wao wote. Maana wananchi wamesimama huku, mafanisi wao wamesimama huku, wao wanasimama huku, wanafuata CCM, kisha na maana ni pesa. Lakini sasa niulizwe kweli, watumishi wa Mungu mko wapi? Maana sasa macho yote ya wananchi wa Tanzania yanawaangalia nyinyi. Nyinyi ndio mpeane ukweli wa kile ambacho kinaendelea. Nyinyi ndio sasa watu, umati wa watu, especially ile umati ya watu ambao unaongoza, wako wamekaa wakusikilize, uwape mwelekeo ni nini wakifanye. Maana saa hii kusema ukweli, taifa la Tanzania liko katika hali ya hatihati. Yaani kuna watu wengine hawajielewi waende wapi, ni support nini. Wengine ni uoga tu, anajua huu ndio ukweli, hakuna haki, lakini anakosa kusema. Mtuambie mnasoma Biblia zenu namna gani? Ukweli wacha iwe ni ukweli. Mtu asije akakutisha ukaanza kusema kujoin kwa uongo, ukipiga makofi, ukipigia uongo makofi, na ni kitu chenye hakuna. Na kuna watu hapa nje wakiwemo washiriki wenu. Sasa hivi nasikia huzuni kwa sababu kuna watu wameenda wakasika nguo na viatu kwa sababu wapendo wao hakuna. Mtu anaenda tu, wanachimba shimo, wanasika viatu na nguo za wapendo wao waliouawa, kisha na maana hawako, wamechukuliwa wakashikwa kwa kaburi la pamoja la sahau. Alafu mnatuambia ati kuna amani, Alafu upate mtumishi wa Mungu amesimama katika mbele ya madhabahu, mbele ya waumini, akanyonga tai vizuri na anajua ukweli na asemi ukweli. Ndio maana nilimpenda John Heche siku nyingine akisema kama kuna mtu ambaye amepaki katika taifa la Tanzania na anazungumza ukweli ni wachache sana. Wengi wanaozungumza ukweli hawako Tanzania. Kwa nini? Uoga.